Bwana Thabit Abdul hapa kwa mwanaume Sheri na Ngai, lakini kwa sasa unaweza kuniita Mkombozi. Nimeanza mziki muda mrefu sana, tuseme toka mwaka 1995. Lakini kabla hapo shuleni nako huko kuanzia mwaka 89 90 tulikuwa tunafanya fanya haya mambo ya mziki, lakini mziki wa kishule shule, ngoma ngoma, marimba na nini. Ila 95 ndo tumeingia katika vyombo vya moto hivi. Swala zima la utunzi ni toka zamani, ila nilikuwa siko professional kivile. Ila kadri nilivyokuwa nakwenda na kwenda na kwenda, basi naelewa zaidi, napata maelekezo kutoka kwa watu ambao wamenizidi. Hata hivyo vinanda, vyombo vingine vyote tunavyofanya, tunapata maelekezo kutoka kwa walimu, ijapokuwa nilikaa darasani kidogo Bagamoyo pale kupata short course ile ya mziki pamoja na sanaa ya uigizaji. Tofauti ni kubwa kwa sababu taarabu za zamani zilikuwa zinatumia tuseme vyombo baridi. Naposema vyombo baridi namaanisha ngoma hizi ambavyo wanaita bongos ama tumba hizi, lika zile, yani vifaa ambavyo havitumii umeme. Hata utakuta kwa upande wa vinanda kulikuwa na vinanda vyetu fulani ambavyo vipo mpaka leo tunaita accordion, kile kinatumia upepo hivi. Na taarabu za sasa hivi ndo kama tunavyoona tena mwendo wa kuselebuka, mwendo wa kitara dance, mwendo wa kimodern. Kwa hiyo taarabu za sasa hivi tunatumia sana vyombo vya moto kuanzia hizo tumba, magita, vinanda, vyote vinatumia umeme. Kwa hiyo tofauti ni hiyo, taarabu ya zamani ilikuwa inatumia vyombo baridi na taarabu za sasa hivi inatumia vyombo vya moto. Ya mimi labda niseme kitu kimoja katika maisha, kila mwanadamu ana mawazo yake ya siku za mbele, au tunasema wazungu wanasema ana future yake. Thabiti nilikotokea sijafikiria kwamba nitakuwa naajiriwa kila siku katika sanaa yangu. Yaani nilikuwa nawaza kwamba itokee siku moja na mimi pia niajiri watu. Na nashukuru Mungu amesaidia, iko hivyo. Lakini sababu kubwa ilofanya mpaka kuanzisha bendi yangu ni kutokana na matukio ambayo yalionikuta wakati niko na mwenzangu Mashauzi Classic. Ni vitu vingi si vyema kuvizungumza hapa kwa sababu vilishapita na nilishasamehe. Kwa hiyo niliumizwa sana, niliumizwa sana, ndio maana nikaamua kwamba kuanza mimi mwenyewe kama mimi, kuanza upya ni Arifu Ujiti. Mpaka sasa hivi nashukuru bendi inafahamika, bendi kubwa, ina wasanii wakubwa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Hadija Yusufu ni msanii mkubwa, ni msanii mkubwa sana kiasi kwamba ila ukubwa wake hauzidi mimi. Yeye ameanza muziki, yani muda niloanza mimi alikuwa bado kabisa hajaingia kwenye. Sema kwa vile ni waimbaji wanaanza kufahamika mapema kuliko sisi watu ambao ndio tunatengeneza ama tunapiga. Ujio wake Wakali Wao kiukweli umenipa faraja kubwa. Na ilikuwa aje Wakali Wao muda mrefu kabla hata kaka yake hajaacha muziki ama kuiacha jahazi. Lakini kuna vitu tu ambavyo tulikuwa hatujamalizana ama hatujawekana sawa, ndio maana imefikia ikashindikana kwa kipindi kile. Lakini niseme tu faraja niliyokuwa nayo ni kubwa kwa Wakali Wao. Amefanya bendi pale ilipokuwa, ameisogeza mbele zaidi. Nyimbo ambayo tumeifanya ama ambazo tumefanya, ambazo nimetengeneza zinafanya vizuri kupitia yeye pamoja na bendi pia. Siku zote watunzi tunapotunga nyimbo huwaga tunaangalia jamii ikoje, inafanya nini, inatakiwa iendeshwe vipi, ielimishwe vipi. Kwa hiyo ukitaka kufundisha jamii unaijumuisha jamii nzima, lakini sasa utakuta kwa muziki wetu wa taarabu unapotunga nyimbo, mfano labda kuna nyimbo moja nilifanyaga inasema mtu mzima ovyo. Mtu mzima ovyo tumezungumzia wale watu wazima wote ambao umri wao ni mkubwa, lakini wanataka kufanya vitu vya kiujana, kuvaa nguo ambazo haziendani na wao, yani kufanya vile vitu tofauti na umri wao. Kwa hiyo ile nayo ikavuma sana kwamba oh, Thabiti kamuimba sijui fulani fulani. Hapana, tunaelimisha kwa watu wa staili ile Waachane na hivyo vitu, yani wakae wao kama wao, waangalie mavazi gani ambayo yanaweza kawafiti wao kwa lika lao. Kwa hiyo hata katika hii nyimbo sina uzuri wa sifa, si kwamba hakuna matatizo katika maisha ya wanandoa baina ya mke na wifi zake. Yaani matatizo haya yapo, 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 yapo sana. Unaweza ukapata bahati labda mwanaume nampenda mke wangu, ila mke wangu hapatani na dada zangu mimi. Kwa hiyo utakuta madada unajuaga wanakuwaga wana nguvu zao fulani hivi kutafuta timu fulani hivi ya kwamba kama sisi yule hatumuhitaji mke wa Thabiti, basi yani watahakikisha hilo swali linawezekana. Kwa hiyo nimejaribu kutetea, kuelimisha kwamba watu waliozaliwa damu moja, yani kuwatenganisha ni ngumu sana mawifi. Mke hawezi akasababisha mimi nikaachana na ndugu yangu, dada yangu, nikavunja undugu na dada yangu, yani hivyo. Dada yangu atabaki kuwa dada kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka naye tumbo moja. Kwa hiyo nyimbo yangu ilikuwa inaelezea vitu kama hivyo. Tusifananishe ama tusilazimishe watu wa damu moja, yani kuleta mitihani na mtu ambaye wewe umetukuta tu sisi ambao tayari tumeshazaliwa. Lakini ndio hivyo, kwa sababu labda Leila ana ugomvi na DJ Yusufu na ugomvi wao unafahamika wa miaka mingi. Kwa hiyo ilivyotoka hii nyimbo imeonekana moja kwa moja DJ Yusufu amemuimba Leila, lakini haiko hivyo. Ile ni nyimbo tu kama zilivyokuwa nyimbo nyingine, hajaimbwa mtu. Tumeangalia jinsi gani ya kuelimisha jamii. Mimi huwaga napenda sana ushirikiano. Sinaga mambo ya kusema labda mtu fulani anataka kushirikiana na mimi katika kazi basi niwe na pozi, yani sinaga mambo hayo. Ila mabendi mengine ndio labda hayatakagi ushirikiano na bendi nyingine. Ila ushirikiano wangu ni mzuri, na mfano mzuri tu kuna show ambayo tumeiandaa kubwa tu inakuja hivi karibuni. Tunafanya show ya pamoja na ya TMK, bendi ya Mkubwa Fella. Ni mpambano fulani hivi wa bendi na bendi. Kwa hiyo kwa ushirikiano mimi binafsi kwa upande wangu niko vizuri sana, nashirikiana vizuri na wenzangu. Wapenzi wa Wakali Wao Modern Taarab Dance, kwa sasa mimi niseme tu naomba ushirikiano mkubwa, support yenu, kuisupport bendi. Na kuisupport bendi si kwamba labda kwa vile unaipenda Wakali Wao basi uwe unanisifia tu kwa kunipigia simu, da Thabiti bwana umefanya nyimbo nzuri, da Thabiti nyimbo yenu. Hapana, support ambayo tunahitaji, hakikisha unaifuatilia Wakali Wao wapi ipo. Unatakiwa uje katika show zetu, tafuta kazi zetu kwa kununua. Hiyo ndio support kubwa kwetu sisi wasanii. Lakini ukiwa mpenzi tu wa kupost FB, Instagram, sijui na wapi na wapi, huo sio upenzi na sio ushabiki. Kwa hiyo ipende Wakali Wao, pende Thabitabdul na bendi nzima kwa ujumla. Kwa mfano labda ningependa kama ungeniuliza toka nimeanza labda sanaa ya muziki, wasanii wangapi ama watu wangapi ambao na mimi nimeshawasaidia na sasa hivi wana majina. Nimesaidia wasanii wengi sana na nimewatoa wasanii wengi sana. Wapo niliowaboost waliokuwa na wanaimba vizuri lakini walikuwa hawana majina, lakini wapo ambao walikuwa na majina amefifia, lakini mimi nikayaibua upya majina yao na mpaka leo wanaishi kwa heshima, wanaishi kama mastaa, lakini dharau zinakuwa nyingi kwa watu ambao wamewasababisha wao mpaka wamefikia vile. Ni kitu ambacho najivunia sana ninapoona kwamba labda nimemtengeneza msanii fulani alafu naye ana jina kubwa wakati alikuwa hajulikani kabisa katika tasnia hii ya muziki. Labda kwa upande wa muziki, kuna huyu binti anaitwa Aisha Ramadhani, Isha Mashauzi, ni msanii ambaye anaimba vizuri. Nilikuwa naye Jahazi, lakini tukatoka Jahazi pale tukaanzisha Mashauzi Classic. Kwa hiyo ni mtu ambaye niliweza kumshika kwa mikono yangu miwili, nilitumia nguvu zangu, akili zangu nyingi tu mpaka leo mnaona Aisha yukoje, Aisha Ramadhani, na anafanyaje mzuri vizuri zaidi. Mwingine labda nisemee, kuna huyu binti ambaye hakuna mtu alikuwa anamjua. Maanake afadhali Aisha kidogo alikuwa tayari ameshaanza Jahazi pale watu wanamjua jua. Huyu Asia Mariam ama Asia Utamu. Nimemfanyia nyimbo moja tu, Sioni Thamani ya Pendo. Ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana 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 mpaka kesho.
Lakini akajisahau, kaona kwamba nyimbo moja amemaliza, akaacha bendi. Sasa hivi hakuna tena mtu anamkumbuka. Lakini bado nina uwezo, kama nitahitaji arudi bendi, basi naweza nikamrudishia tena heshima yake. Hawa wawili kwa upande wa muziki wanatosha. Upande wa Bongo Movie, Bongo Movie ndio wako wengi mpaka raha. Bongo Movie labda nianze na Yusuf Mlela, ni kijana ambaye tumemwanzisha Arifu kwa Ujiti, yani jinsi gani ya kuigiza. Elizabeth Chijumba maarufu kama Nikita, kina Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel ni alitoka katika mambo yao ya mashindano ya Kimisi, lakini nilikuwa mimi na Mtitu tukamshauri, alikuwa anaogopa na nini na nini na nini, lakini mwisho wa siku alijikaza akafanya movie yake moja inaitwa Miss Bongo, na ndio movie ambayo ilimtambulisha vizuri, sababu tulimkazia na akafanya vizuri kweli. Wapo wengi wengi tu, wengine hao kina nani, kina Odama, sijui kina nani hivyo. Kwa hiyo nina